Twende moja kwa moja tumwangalie Lil Ommy.
Mhm.
Huyu ni kutoka Wasafi TV kwenye show inaitwa The Switch.
Mhm.
Lil Ommy, anza wewe ku.
Basically mimi Lil Ommy kama Lil Ommy nikimwongelea ni mtu nahisi ambaye anajitahidi sana aonekane ni mjanja anayeenda na wakati, lakini nahisi ana small minor mistakes ambazo zinamsababisha mwonekano wake aonekane wakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua ile wakuja, yani huyu hivi vipi hapa, especially kwenye vitu vidogo vidogo.
Kabisa. Yeah.
Sometimes the selection ya miwani yake anayochagua inafanya mimi niamini kwamba Lil Ommy ni mtu ambaye anaangalia wale watu wa zamani sana, yani watu wanaominspire ni wale watu washapita, washatoka kwenye game, au kama unajua kids wanakuwaga na miwani fulani hivi za rangi rangi wanakuwaga wanavaa.
Yeah. Very true. Ni watu wa zamani. Yeah. Yes.
So basically mimi nikimwangalia kama the real MVP, na kwa kwangu mimi naonaga hii inakuwa ni off, kwa sababu ni mtu ambaye tunaona kama ni kijana anayeenda na wakati.
Yes.
Hizi glasses ni yes,
Zinamwangusha sana. Yes. Na tuseme sio kwenye glasses tu peke yake, sometimes hata selection yake.
hiyo ilikuwa ni kwa mimi.
Yes. Kwenye selection yake ya nguo. Kuna wakati unaona Lil Ommy kwanza ukimsikia yeye mwenyewe unaamini ni mtu ambaye hawezi kucomplicate sana kwenye nguo. Lakini inakuja shida ya selection zake za nguo pamoja na rangi. Mara nyingi inakuwa ni shida. Of course ni anakwambia kizazi sana, lakini hii sio kizazi kwenye muonekano wako.
Kizazi sana mwenyewe anapenda kusema.
So nadhani inabidi awe anaangalia sometimes kuvaa basic color ni jambo zuri sana kwa sababu linakufanya kwa yeye inamfanya hata awe more smart, tunajua ni msafi, lakini when it comes katika choices za nguo mara nyingi, kwa sababu anataka kuvaa kijana sana, na kwa umbo lake kuvaa kijana sana inakuwa hapendezi. Yani unaona kama vile kavamia kambi ambayo haimuhusu.
But basically if you ask me, mi napenda Lil Ommy akivaa kikijana kuliko akila akiamua kuvaa more corporate. Kwa
Sasa ubaya ni kwamba akivaa kicorporate anapitiliza. Sijui umenielewa. Na akivaa kwenye ujana anapitiliza. Yaani inabidi awe anajua limit yake ni hii hapa hii kwenye kuvaa.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo unachoniambia ku wrap up hapa kwa Lil Ommy, vitu ambavyo inabidi awe anavizingatia ili asionekane amepitiliza sana ni vipi hasa?
Kwanza kabisa selection ya rangi za nguo zake. Pili, selection ya miwani yake especially kwenye color. Kama akiwa anavaa let's say color tu ambazo zimepooza inakuwa anapendeza zaidi kuliko kuvaa mamiwani meupe kwa bodi yake.
Yes, au sometimes nyekundu Ndio maana huambia kama naona kama friends zake ni za watoto fulani hivi, zile vimiwani vya watoto.
Nyekundu, blue, yani yeah. Anavaa sana, nadhani anapenda sana shouting color, lakini sidhani kama shouting color zinampenda.
Okay.
Yeah.
Storm.